Maneno ya AU, wacha msidanganywe. Hata ile wakati ingine, wakati tulikuwa tunapiga kura, nyinyi tulikuwa na roho mzuri sana tukisema mzaa anaenda AU, mzaa anashinda kura. Tukaamka mapema na mafirimbi tukapiga. My friend, kumalizia ndio kibarua. Tukastukia kufumba na kufumbua, mzaa ameanguka. Hata hii mi nawaambia ukweli, msikuwe na imani kubwa. Hii hata mfanye nini, hii hakuli, hii hakuli. Sababu mkiangalia tu kusema ukweli, wale watu ndio wengi. Yeye ako na 12 countries, mtu ako na 28, anakulia wapi? Wacha tu akuja hapa tupeleke yeye Bondo. Na mimi nataka kuambia namna hii mayouth wale mnanisikia. Saa hii maneno ya kuongea maneno ya ukabila saa hii imeisha na wakati. Hata saa hii vile wale watu wamepewa viti, kama wewe ni jobless utabaki jobless. Kama wewe bado mtoto wako haendi shule, hata haienda shule. Sasa tunataka kutengeneza Kenya mpya. Hii Kenya lazima mayouth wote wakue. Kama unataka gharama ya education iende chini, lazima tuungane sisi kama vijana tukomboe hii nchi. Mtu wacha niwaulize, tuko hapa Jacaranda, example tu ya hapa Jacaranda, wameallocate pesa ya hapa Jacaranda ati Jacaranda itengenezwe, mtu achukue 1 billion akule, nani ameumia? Si ni sisi kama wananchi hapa kwa ground. Mtu anaenda kujibenefit, alafu anachukua matajiri wenzake anawapea pesa, alafu anaanza kukuja kutudanganya hapa ati tuko ndani ya serikali. Mimi nawaambia ma young youth, hakuna serikali mko ndani, nyinyi wote ni masafara. Imefika wakati tuamke kama mayouth tukomboe hii nchi. Ruto inafaa kwetu one term president, akule hii yake tu polepole, alafu tumtembeze nyumbani 2027. Na hatutaki tushinde William Ruto na 4 million. 4 million. Na mimi naomba Ruto hiyo siku aibe kura, ndiye atajua ajui. Mimi nataka simuliona Bangladesh, yule mwingine aliinuliwa na ndege akashindwa kutembea. Hata Ruto hiyo wakati atainuliwa na ndege ahame hii Kenya. Hatuwezi kukubali wakora kwa hii nchi. Hatuwezi kukubali mtu anasimama akisema nilimuona kule Kisumu, ati anasema hapa kwa samaki nimeweka milioni 50. Na ni ukora, ukora mtupu. Hata nashukuru pale Kisumu, wale vijana walikuwa pale Kisumu walifanya kazi muru. Akijaribu kusema nimeweka bilioni, wanamwambia uongo. Wakisema wanasema uongo. Na sisi kama mayouth, hiyo ndio njia inafaa twende. Saa hii mimi, haijalishi wewe ni Mjaluo, haijalishi wewe ni Mkikuyu, shida ambayo sisi inatuleta pamoja ni umasikini yetu. Sisi wote ni masikini, hakuna bilionea hapa. Mabilionea wanaonananga mabilionea, masikini wanaonananga umasikini. Sasa mashida zetu itulete pamoja, tufukuze hawa watu masikini against matajiri, tupambane na hao watu, tuwapige watoke hapa. Ndio hao watu ndio puppet za West huku, wamekula pesa, wanakula wana swali.
Yes, niko na swali. Unasema tushikane tufukuze hao wanasiasa 2027. Sasa mimi nakuuliza, kati ya kungoja mpaka 2027 tuwafukuze, mimi naona kama ni rahisi tung'ang'ane pia sisi tuingie sasa mapema mapema, sababu 2027 itafika kama tumekufa njaa.
Sasa saa hii wacha nikuambie kitu moja. Ukiwa kijana ukiingia kwa hii serikali, wewe pia utakuwa jambazi wa kwanza, na tutadili na wewe vilivyo, sababu hii serikali ni ya majambazi peke yake. Hakuna serikali mzuri hapa. Hao wote wameenda kukula, sisi tuendelee kuwa masilevi. Ati mtu anapanda juu ya gari alafu wewe jue na kupiga hauna kakitu kwa mfuko, hata ya kulisha mtoto wako hauna, anakuambia ati ametenga mabilioni.
Neno, kuna point of order. Kuna point of order. Ukimalizia ya mwisho.
Unasema hii serikali ni ya majambazi. So unamaanisha Raila ni jambazi?
Unajua mimi sija mention jina ya mtu. Sija mention nani ni jambazi ama nani sio jambazi.
Enda uze kaa mzee.
Mimi nimesema hivi. Na mimi nimesema hivi. Kama sisi mayouth, haijalishi ulienda shule ama ukuenda, sisi tunataka tuungane.
Na tunataka kupeana elimu kwa wale watu hawajui ni nini inafanyika saa hii. Mimi nawaambia ukweli, kusema ukweli, saa hii mtoto, saa hii vile watoto watamaliza shule, kuna watoto hawata join university ama form 1 sababu wazazi wao hawawezi kuwajoinisha form 1. Hata primary saa hii imekuwa expensive. Ukienda Mama Kenyatta Hospital, my friend, ukilala siku 3 unalipa 150,000. Kwa hivyo sisi kama masikini tuungane against matajiri, tumalize haya biashara na Kenya itakuwa mzuri. Asanteni.